Yaani hata huyo anayejiita sijui Simba nani hajawahi kufikia grade hii, narudia tena, hajawahi kufikia hii grade.
Bwana
Yaani yeye atacheza uwanja wa Chandimu pale maeneo ya Mlimani City kwenye kiwanja kadogo akijua kwamba ndo kajaza watu, lakini sisi Harmonize tunamuona ni mtu mkubwa sana katika Burna Boy ambaye alimtelemsha Diamond.
Burna Boy Grammy.
Ya, tunasema alimtupilia nyuzi 65 huko mbali.
Sema.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize kumleta Burna Boy ndani ya Bongo Dar es Salaam Tanzania, maeneo ya Tabata shule. Labda watazamaji na wadau ambao wanafuatilia PTVTANZANIA, lakini pia mashabiki wa Harmonize watarajie nini hapa leo Tabata hapa shule?
Awatarajie tu kitu itakopo hatari, yani kitu yani show itakopo show moja ambayo amazing sana kwanza. Yani itakopo imechangamka, yani burudani kama zote ndani humu, ushaelewa. Alafu si wajuaga Harmonize yani show zake yani ndita ndita yani watu kibao, yani wasanii kibao yani. Kwa wategemee vitu vizuri watu wa Tabata kutoka kwa Harmonize. Yani mambo yatakopo moto moto humu ndani.
Bwana, mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee kutoka Tanzania ambaye sasa hivi anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Labda Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya yeye aendelee kutikisa Bongo hii kwenye game ya muziki?
Siwezi kujua bana kitu gani cha ziada. Maana yeye mwenyewe ndo anajua kwanza vitu vyake, yani ili kufanya mashabiki zake wapate burudani zaidi kutoka kwake. Uko yeye mwenyewe ndo anajua mbinu zake, ni kitu gani mashabiki zake wanapenda, ni kitu gani afanye mashabiki zake wa enjoy zaidi. Kwa hiyo bwana yeye mwenyewe ndo anajua bwana, nikimleta huyu, nikimtupa hapa, nikifanya naye hichi, anajua Watanzania wenyewe, mashabiki zake wenyewe wata enjoy zaidi.
Lakini nikitazama juu ya show nzima jinsi itakavyokuwa, haijaitokea msanii mmoja akaleta wasanii takriban chini ya 40.
Haijawahi kutokea.
Haijaitokea. Yaani hata huyo anayejiita sijui Simba nani hajawahi kufikia grade hii, narudia tena, hajawahi kufikia hii grade.
Bwana
Yaani yeye atacheza uwanja wa Chandimu pale maeneo ya Mlimani City kwenye kiwanja kadogo akijua kwamba ndo kajaza watu.
Bwana, wako watu ambao wengi walisema kwamba mwanamuziki Harmonize hawezi kufika popote, lakini tunaona kabisa kasi ya mwanamuziki Harmonize imekuwa ni kasi ambayo inashangaza watu wengi sana. Labda mwanamuziki Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya yeye aendelee kutusua ama kupasua anga kiasi hiki?
Cha kwanza ana heshima. Nadhani pia watu wake wa karibu, anasikiliza ushauri wa kila mtu. Yeah, anajituma pia. Yes.
Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize kama anavimba hivi, jamani, mtu wa kujitutumua sana mpaka anajiita tembo jeshi. Ni kweli kwamba Harmonize ni mtu wa kuvimba?
Mtu wa kuvimba. Yeah, anaongea na kila mtu. Labda sijajua huko kwa watu wengine.
Ule utembo utembo ule.
Kama kawaida, yani ni mtu ambaye yuko vizuri, anaongea sana na watu. So mtu wa kukaa pembeni na watu na kujitenga nini, yani ni cool guy. Yeah.
Mbona Matonya leo takiwasha hapa, mzee wa Vaileti, Vaileti, tunakumbuka Matonya ngoma ile alimbaga miaka ile.
Yes, najua. Yeah.
Ukaribu wa Harmonize na Matonya umeanza ghafla tu ama ni aje? Maana tumemwona tu Harmonize kwa mara ya kwanza amemuita Matonya hapa.
Hiyo sijajua sababu unajua wasanii wanakuwa na connection zao. Kwa hiyo sijajua connection zao pia zipoje. Hiyo sina experience hapo.
Maandalizi ya jukwaa kubwa kama hili labda imegharimu kama shilingi ngapi hivi, milioni 200, 300 ama au kiasi gani?
Hiyo siri ya kambi. Yeah.
Maana wewe ndio unaandika andika hapa unahakikisha mambo yanakwenda sawa, au sio?
Of course. Yeah, kila kitu kipo vizuri. Nyie mtegemee tu mambo mazuri. Karibuni sana.
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona ni kwamba hii ndio sehemu ambayo ataka mwanamuziki Harmonize kwa ajili ya kuimba live band na vijana wake. Kwa hiyo ni kwamba mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Ni jaribu kupanda hapa niweze kuzungumza na kijana ambaye anafunga vyombo vya muziki hapa ili kuhakikisha kwamba baadaye mwanamuziki Harmonize anafanya mambo mazuri kweli hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Ni kwamba tumezoea kumuona mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo na huu ndio muonekano tu wa jukwaa ambalo Harmonize atapanda hapa hapo baadaye kwa ajili ya kufanya show yake hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Wapo vijana, wako mablaza mbalimbali ambao wapo katika eneo hili kuhakikisha kwamba baadaye mambo yanakuwa sawa bini sawia kabisa. Wana wazee wangu wamechoka kwa kweli, wamelala hapa hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, vipi kwema?
Salama kabisa, habari za maisha?
Nzuri.
Pole na kazi blaza.
Asante.
Mmelala hapa hapa wazee.
Siku ya nne leo.
Siku ya nne.
Eh.
Pole sana.
Asante.
Sawa sawa, labda maandalizi ya jukwaa kama hili ambalo Harmonize atakuja kuperform hapa baadaye, jukwaa kama hili ugumu wake uko wapi?
Mimi sio msemaji, ungemuita pale ndo msemaji mambo ya hii maandalizi yote ya kila kitu ya jukwaa ya. Ndo msemaji huyo.
Sawa, hata wewe unaweza kuchangia kidogo, unaonaje show ya mwanamuziki Harmonize?
Huyo ndo bosi wangu huyo. Harmonize anafanya show vizuri, kwanza anaimba live. Yaani kitu ambacho anachofanikiwa Harmonize, anaimba live. Na mwimbaji wa live ni mwimbaji mzuri sana kuliko wa playback wa CD. Ulimwengu tushatoka, kwa watu washahama huko zamani.
Kwenye CD.
CD washahama zamani huko. Mambo ya playback washahama watu zamani huko. Kwa watu wanaimba live. Ya, ndio uzuri wa Harmonize.
Naona kabisa vyombo vimefungwa vingi sana hapa kwa ajili ya kuimba live baadaye.
Ndio.
Live band.
Kila kitu hapa ni live.
Sasa mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye yani huwaga hafeli anapokuwa anafanya kazi zake. Labda Harmonize ana kitu gani?
Harmonize nafikiri anajua anachokitaka. Yaani anaenda kutokana na ulimwengu ulivyo na anajua nini anachokitafuta. Anajua anachokitaka, anajua na nini anataka kukifanya. Nimzungumzie kwamba ni mtu ambaye amethubutu, amejaribu na ameweza na azidi kusonga mbele. Hicho ninachoweza kuzungumzia Harmonize, tofauti na wengine ambao wameanza wakaishia njiani. Yeye amejaribu akaona inawezekana, ndio maana anasonga mbele. Na hiyo itamsaidia afike mbali. Na mwenye kutamani, mtu yote mwenye kutamani kufanya vitu vizuri vya baadaye, lazima tu afanikiwe. Yeye hainaga ujanja. Yaani hahitaji uchawi, hahitaji nini. Kama una juhudi ya kufanya kitu kizuri, unafanikiwa. Unajua kufanya ndicho alifanikiwa Harmonize. Hamna kitu kingine. Ndio.
Wasanii wengine wanakwama, yani wako wasanii wengine ambao wanaishia njiani kabisa, hawaendelee kabisa kama Harmonize alivyoendelea. Labda wale wasanii ambao wanakwama, labda kuna kitu gani ambacho kinawakwamisha mpaka hawafiki kama level ambazo Harmonize anafika?
Hasa mimi naogopa kuwasemea wasanii, hayo ni maisha yao.
Hata wewe umefika hapa,
Hayo ni maisha yao. Wasanii kuna sehemu wanakuwa, mimi siwezi kuwa msemaji wao, naogopa kuzungumzia hilo. Sio kama naogopa pia. Nafikiri ukikutana nao ukiwauliza watakupa majibu kwa nini wanakwama. Lakini all in all niseme kitu kimoja, ili uweze kufanikiwa unatakiwa uwe na juhudi yako binafsi, lakini ukimtanguliza Mungu mbele. Sasa Harmonize sijajua ametumia juhudi gani, lakini nafikiri ni mtu mwenye kuthubutu. Amejaribu, amefanikiwa, ameweza. Na wengine wakijaribu kufanikiwa wameweza. Shida ni kwamba wasanii wetu tuliokuwa nao wengi humu mjini, akishalewa sifa, akishakuwa na mabouncer 6 8, huyo mguu sasa ku move on anashindwa, hata ku focus anashindwa, alitoka ku focus. Akishapata vijihela anasahau anatakiwa kufanya nini. Wengi sana huwa na feli. Lakini kwa Harmonize naona yeye ameamua kujaribu peke yake na anaenda. Yeah.
yani pesa zimekuwa zikichanganya watu hizi pesa.
Sio pesa, sisemi pesa, lakini niseme tabia ya mtu. Wasema pata pesa ujue tabia yako, lakini sidhani kama hii ni moja ya solution, ni moja ya changamoto pia. Nafikiri ni mtu mwenyewe binafsi. Ukiweka malengo kama mimi nitaka niwe fulani, nitoke hapa ni move on niende kwenye sehemu fulani, unafanikiwa. Lakini ukipata pesa, ukiwa na mabadiliko kidogo na akili yako ikibadilika, huwezi kufanikiwa. Hiyo ni formula ya maisha tu. Ndio.
Sawa. Watu wanapata pesa, wanahonga, wanalewa nini, wale kibao.
Sijui. Kila mtu anatazama, kuna wengine wana majumba bwana mzee, wanapata pesa na majumba na magari. Unaona? Lakini hiyo ni akili ya mtu. Unajua katika maisha ukiplan nataka kufanya nini, nataka niwe nani. Inawezekana bwana, inawezekana. Hiyo inawezekana. Hiyo ni akili ya mtu binafsi. Ukikutana na wasanii kila mmoja mmoja atakueleza challenge zake. Yeah.
Walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, ametoka mikononi mwa Simba, Simba kwamba mtu ukitoka kwa Simba huwezi kufika popote, lakini Harmonize tunaona anasonga sana. Hivi wale jamaa upande wa pili kule wanaonaje hali hii?
Ukiwafuata wao watakujibu, lakini najua formula ya maisha kama Mungu akitaka ufanikiwe unafanikiwa. Lakini pia mimi siwezi kuombea wewe uchawi. Mungu atoke kwenye ukoo wangu. Hiyo ukae ukijua. Siwezi kuombea uchawi usifanikiwe, utoboe uende. Kwa mimi ndo niliyekuumba au mimi ndo nilikutengeneza hapa duniani? Kama umefocus kwenye kitu na Mungu akiweka mikono, ase unatoboa tu. Yaani siwezi kuombea wewe laana isiyokuwa na sababu kwa sababu nimeachana na wewe, alafu kama mimi ndio nimeshika uhai wako. Mungu hayuko katika familia hiyo. Yeah. Kama umeplani njia zako ziende zitaenda tu. Yaani mimi nikisema wewe mwandishi wa habari kwamba huyu jamaa mwandishi wa habari kutoka hapa aende BBC, mimi nimekuumba wewe?
Hapana.
Nimekuumba wewe? Ah, hiyo kitu haiwezekani. Yaani mimi siwezi kukuombea wewe uharibikiwe. Labda utumie njia zingine mbadala, kama huyu mtu ukimtumia njia mbadala hana Mungu. Lakini kama Mungu ameplani iwe itakuwa tu, kwa sababu Mungu anatuwazia mema siku zote. Lakini huwezi kumuombea mtu ushirikina, Mungu atoke kwenye ukoo wenu kwamba bwana mjomba Mungu wewe loga na huyu apate au mharibu aharibikiwe. Hakuna hicho kitu.
Hiyo formula huwa haipo katika maisha.
Mungu anatoa kwa kila mtu.
Kila mtu, awe maskini awe tajiri, aliyefanikiwa, yani kila mtu Mungu anatoa. Katika maisha ukimwambia mtu kitu kibaya, Mungu anaweza kudidimiza wewe mwenyewe vile vile. Lakini formula ya Mungu ni kwamba ukifanikiwa unafanikiwa, kama unaenda katika njia zake utafanikiwa tu. Lakini kuombea mimi laana, sijakuumba mimi. Sijakuumba mimi. Mungu anayo formula. Mungu atoka kwenye ukoo wangu mimi, ndivyo na ukoo formula ya Mungu. Lakini pia kumwombea mtu laana, mimi naona ni makosa. Ni makosa pia, kwa sababu kama amekuwa katika mikono yako na ameenda sehemu fulani, hiyo ni jambo zuri sana, maana inaonekana wewe ni baba mzuri umemtunza. Na kama akitoka mikononi mwako muombee laana, Mungu atoka kwenye ukoo wako. Hiyo ndio changamoto iliyopo. Ndivyo ndio mawazo yangu.
Tumeona Harmonize amewaita wasanii wengi sana. Ukiangalia kwenye ndinga zile pale kuna picha mbalimbali ambazo wasanii wamealikwa na Harmonize. Harmonize amewaalika wasanii wengi sana. Tutegemee nini kwa hawa wasanii ambao Harmonize amewaalika hapa leo?
Nafikiri ukiwepo mwenyewe utaona kitakachotokea. Yeah, kwa mategemeo, njoo utaona mategemeo itakuwaje baadaye.
Baadaye hapa. Sawa sawa. Naona simu inaita bwana. Bwana mzee wangu kwema?
Kwema kabisa ndugu.
Nakuona umepoa.
Ya.
Nipe maoni yako bwana.
Ah, bwana, maoni ni kama hivi unavyojionea. Maandalizi yanaonyesha kipi ambacho kinaenda kutendeka usiku wa leo. Kwa maandalizi 99% yamefika na jinsi unavyojionea hapa pametamaradi. Kwa maana yake ana determine ni kipi kinaenda kuwaka usiku wa leo. Kama mimi maoni yangu kusema nimeridhika na haya maandalizi, na kwa imani yangu juu ya msanii huyu anaenda kupanda leo, sina shaka na uwezo wake. Ya.
Unaambia kwamba Burna Boy atakuja hapa leo, Burna Boy.
Bwana, ndio kitu nachokingoja sana.
Unaongojea surprise ya Burna Boy.
Bwana, mimi mwenyewe nimezunguka sana lakini jamaa sijamtia machoni kupitia Harmonize.
Hujawahi kumuona Burna Boy?
Sijawahi kumuona. Napitia sawa, nipo kwenye hizi kazi muda mrefu, lakini leo pia napata bahati kupitia bosi wetu Harmonize. Ya, usiku wa leo kitawaka. Kwa hiyo nitafanya kazi lakini pia nitaenjoy na muziki mzuri wa Harmonize.
Naona kabisa. Sawa sawa.
Ya.
Hebu niambie, mziki mzuri uko wapi Tanzania hii? Mziki mzuri uko wapi?
Kwanza ukianza kuzungumzia muziki mzuri kama alivyotangulia msemaji wa mwanzo kwamba sasa hivi dunia shama kutoka kwenye CD tunakuja kwenye live. Na wasanii wengi wa kibongo ukijaribu kuangalia muziki wa live ni kama unawaacha sana, hawana yale mazoezi mengi, lakini msanii Harmonize unaona ana prove ile, yani anaonyesha ability na uwezo mkubwa juu ya hichi kitu. Na nimefuatilia performance zake nyingi, mimi sina shaka naye. Ndio maana hata leo mimi niko hapa pamoja tu na kufanya kazi, ningeweza kufanya kazi na kuondoka, lakini nitakesha naye. Yeah.
Utakesha naye hapa.
Nitakesha naye Konde Boy.
Konde Boy. Sawa sawa. Ngoja na tuzungumze kidogo na watu ambao kidogo na wako katika eneo hili. Hebu
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.